Kamati ya masaa 72 yenyewe ndio inapitia mwenendo na makosa yote yanayotokea kwenye ligi.
Kipi ambacho Young African wamefanyiwa na kamati ya masaa 72 waridhishwi nacho?
Yako mambo ambayo Yanga wao wamekaa chini wameona kwamba hayakustahili au hawajatendewa haki na kamati ya masaa 72.
Okay.
Yeah.
Unaambiwa miongoni mwa vitu ni tuzo za mwezi. Young African hawakuridhika na baadhi ya tuzo za mwezi ambazo hasa kipindi kile cha kocha Miguel Gamondi.
Of course.
Walikuwa wanaamini kocha wa Miguel Gamondi ana
Ana deserve kuchukua tuzo.
yeah, sasa ukisikia mkeka wao jinsi ulivyo, kutaka kujitoa kwenye ligi. Mimi nina kamkeka kafupi hapa.
Yeah.
Hizi unaambua hizi mbanga za Yanga kutishia kujitoa kwenye ligi sio mara ya kwanza.
Yeah.
Sawa, hii ni kama mara ya sita kama sio mara ya saba, na walishajitoa kwenye ligi mara kibao tu.
Okay.
Mwaka 1965 tushapata uhuru hapo. Yanga walijitoa kwenye ligi wakigomea mchezo wa marudiano dhidi ya Sunderland ambao kwa sasa wakajitoa, wakaambua ligi ikaendelea.
Ambao ndo Simba. Na ligi ikaendelea kama kawaida.
Baadaye wakarudi. Bwana tumerudi, tunataka tuendelee kukipiga.
Yeah.
66 tena msimu unaokuja.
Yeah.
Yaani msimu huu hapo. Hii 65 walijitoa, Yanga pia alijitoa kwenye ligi tena.
Yaani
Ikigomea mchezo wa marudiano dhidi ya Simba ambao zamani hiyo ilikuwa inaitwa Sunderland, ligi ikaendelea.
hao Sunderland. Mbuzi zilikuwepo?
I don't know.
Wazee wafupi.
Mimi jana nimepitia duniani huko nikakutana na huu mkeka 67 tena.
Yeah. Of course. Twende.
Sunderland na Simba ambao Sunderland na Yanga ambao Sunderland ndo Simba huyu. Ya Sunderland na Yanga zilijitoa kwenye ligi zikigomea ligi ndogo. Ligi ikaendelea.
Ligi ndo. Walijitoa wote.
Walijitoa wote wakigomea ligi ndogo. Sawa, ligi ikapigwa, mbungi ikaendelea kama kawaida.
Yeah.
70 mwaka 70 Simba na Yanga ambao kipindi hiyo inaitwa Sunderland Simba walijitoa kwenye ligi zikigomea uwepo wa timu nyingi za taasisi, ligi ikavunjika.
Yeah. Chali.
Kipindi hiyo zishaanza kuwa na ushawishi, vishaanza kudekadeka, unaona. Mwaka 2003 Yanga ilipo nafasi ya viti maalum kushiriki kwenye ligi ya Muungano, ilienda mahakamani kuzuia ligi isichezwe kwa mtoano, yani ile playoff.
Yeah.
Mahakama ikasimamia ligi, mahakama ikaisimamisha ligi na ligi haikuendelea. Kwa wale ambao walikuwa wanauliza vipi mahakama ina haki ya kuingilia michezo, mahakama ina haki kwa sababu kama ambacho ikifanya Young Africa 2003.
Haikuendelea, of course.
Sawa, kwa sababu jana tusema Dr.
Yeah.
Maro alipeleka bodi ya ligi mahakamani, akapigwa chini.
Aya, alipeleka shauri lake, yeah.
Sasa sio tu hapo, hata 70 pia Yanga walienda mahakamani kuzuia ligi ya Muungano isichezwe isipigwe kwa njia ya mtoano.
Walienda.
Sawa.
Iwe kwa njia ya ligi. Okay.
Umeona bana?
Yeah.
Yanga akashinda kwa sababu mahakama
Ikaamuru ushindi, au sio?
ligi haikuendelea. Alafu 2006 sasa Simba na Yanga zilitaka kugomea ligi ndogo iliyopangwa kufanyika mwaka 2007. Kipindi hiyo rais wa shirikisho la soka hapa nchini alikuwa ni Leodegar Tila Tenga.
Yeah, Mr. Tenga.
Very strict. Yani kama federation ishaye kupataga rais ambaye wote ni wakali, lakini kama federation ishaye kupata rais kama Tenga, basi tulipata pale.
Tenga, yeah, Tenga.